Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sasa hivi hatuzungumzii uchama, hautusaidii. Nisingesimama leo hapa kama wenzetu wangekuwa wamefanya kazi, lakini mmesikia wasifu wangu. Mimi hizo ndio kazi nilizozisomea, sibahatishi. Miradi nikiingia kwa mfadhili naipata. Tuko pamoja, tuko pamoja. 2020, 15, 20, najua hali tuliyopitia, sina haja ya kuisema, na bado tuliweza kufanya hayo. Kama 2020 wakati sorry, 15, 20 wakati hali ilikuwa tete, tuliweza kufanya hayo. Je, kipindi hiki mkitupa kura tutafanya mangapi? Kwanza barabara zetu. Mimi Marekani nimefanya kazi kule, kipaumbele chao cha kwanza baada ya vita ilikuwa barabara, maana unajua barabara ndio biashara, barabara ndio uchumi. Sasa watu wetu tumekuwa maskini, si kwa jambo lingine, barabara zetu ni mbovu, mazao yetu tunalaliwa, matokeo yake tunalima, tunazidi kuwa wafupi, tunazidi kuzeeka kwa vile hatupati thamani ya mazao yetu. Tuko pamoja? Ya pili ambayo ndio hiyo ilinipeleka Geneva, miradi ambayo tunabuni sio lazima uajiriwe. Kuna miradi mingi ya kujiajiri, na hiyo nitaisema kila kata tutakapokutana wakati huo, ili vijana wetu wapate ajira. Vijana msiwe mkafanya vibarua. Zamani tulikuwa na manamba, sasa hatutaki jimbo la Same Mashariki watu wetu wawe manamba. Nataka nitakapolala kingojea ufufuo niwe nimeacha kwamba niliwafikisha hapa. Mkinikataa nitakuwa nimenawa mikono. Na wanaoiba kura ni hao hao tulionao, si kweli? Hawatoki huko kwenye mwezi wala mbinguni. Sasa tukijiruhusu, ina maana kahela kama umepewa, sijui kama mmepewa, una maana katakulisha miaka yote mitano ijayo. Mtu hawezi kuambia nipe kura nimalizie yaliyobaki miaka 25. Hatuna barabara. Unataka pension yako ukaile vizuri, usitumikie wananchi. Kama 25 hukuweza kufanya kazi, leo utaweza? Kwa hiyo kitu muhimu kulinda kura, na maafande wako hapa, makamanda wetu. Atakayetuibia kura atakuwa jambazi kama jambazi mwingine yoyote. Na kazi ya jambazi mnajua anafanya nini. Mwizi akija kwenye nyumba yako inakuwaje? Unalala? Unamchekea? Tuko pamoja? Tunaomba askari wetu, maafande wetu, makamanda wetu. Mimi nimeishi chini ya kamanda mwaka karibu 50, nimeolewa na mwanajeshi. Najua kazi yenu ni nzuri na ni nzuri na ni ya heshima. Kwa hiyo tutunze heshima zetu kulinda taifa letu, maana leo uko madarakani, kesho uko madarakani unanyanyasika. Nimewaona waliokuwa madarakani leo naambia Mama Kaboyoka naomba kilo ya sukari. Naambia mbona wakati ule nilikuwa chini ya, unajua tuna amri mlitufundisha tukiwa JKT kwamba usikubali kupewa amri ambayo sio halali, si kweli? Mtu anakuambia kaibe kura, unaiba? Na nyinyi mnashika wezi. Kwa hiyo maafande wetu, makamanda wetu hawezi kufanya hivyo.
Mama Anna Kilango namfahamu sana na nimefanya kazi na yeye na nilikuwa kampena wake. Mimi nilikuwa nimehesabia kura zake hapo mwanzo, hapo awali. Mama Kaboyoka namfahamu vizuri sana. Baada ya kutoka kwa Anna Kilango nikaenda kwa Kaboyoka. Wale wote nawajua jinsi wanaofanya kazi. Sitasema uongo, Mungu atashuhudia kweli nayoisema. Mimi nakaa katika kata ya walemavu sasa hivi. Tumekuwa walemavu, hatuna maji. Mbunge yuko hapo, usafiri wa maji ni mapunda. Kama watu huku mnasema kuna maendeleo, sisi mapunda na mambo wanakojoa hapo, sisi tunakunywa maji hapa. Sasa hivi tumekuwa ni magonjwa, kila mtu anajikuna.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.